Turn with me to the book of Zechariah
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Zakaria,
chapter 2.
sura ile ya pili.
We are going to read from verse 1 to 5.
Tutaenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Go ahead.
Inasema, kisha nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Mstari wa 4. Naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake.
I'm sharing on the message entitled, Don't Limit Me.
Na kushirikisha ujumbe wa kichwa, usiniwekee mipaka.
We have just read from Zechariah.
Tumesoma kutoka kitabu cha Zakaria.
The Bible says, then I raised my eyes and I looked, and behold, a man with a measuring line in his hand.
Biblia inasema,
So I said, where are you going? And he said to me, to measure Jerusalem, to see its width and what its length. Can you read verse 1 to 2?
yes. Kisha nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo.
So here is a man with a measuring line.
Kwa hapa yuko mwanaume akiwa na kamba ya kupima,
And Zechariah is told this, is shown the vision.
na Zakaria ameonyeshwa haya maono.
And then he says, I asked the question,
Alafu akasema, nikauliza swali,
where are you going?
unakwenda wapi?
And he said, I'm going to measure Jerusalem.
Na akasema, naenda kuupima Yerusalemu.
I want to see how big it is.
Nataka nione una ukubwa gani.
I want to see its width.
Nataka nione urefu wake.
I want to see its length.
Nataka nione upana wake.
I came to tell you, there are people who are trying to measure your anointing.
Nimekuja kuambia kuna watu ambao wanataka kupima upako wako.
There are people who are trying to measure your grace.
Kuna watu wanaotaka kupima neema yako.
There are people who are trying to measure your ability.
Kuna watu wanaotaka kupima uwezo wako.
There are people who are trying to measure how big your ministry is.
Kuna watu wanaotaka kupima huduma yako ni kubwa kiasi gani.
There are people who are trying to measure how big your grace is.
Kuna watu ambao wanajaribu kupima neema yako ni kubwa kiasi gani.
But I came to tell you, no one can measure the grace and the power of God in you.
Lakini nimekuja kuambia hakuna mtu ambaye anaweza kupima na ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yako.
Tell your neighbor, you can't measure me.
Mwambie jirani yako, huwezi kunipima.
Tell your neighbor, you can't measure me.
Mwambie jirani yako, huwezi kunipima.
Tell your neighbor, you don't know me.
Mwambie jirani yako, hunijui.
God is about to do something in your life that somebody cannot measure.
Mungu anakaribia kufanya kitu katika maisha yako ambayo mtu mwingine hawezi kupima.
Oh yes.
Ndio.
Oh yes.
Ndio.
In the past, you were able to calculate.
Hapo awali ulikuwa na uwezo kupima,
But what God is going to do, you will not calculate, because it is God.
lakini kile ambacho Mungu anaenda kufanya hautaweza kukipima kwa sababu ni Mungu.
God is a big God.
Mungu ni Mungu mkubwa.
He tells Abraham, come out of your tent.
Anamwambia Ibrahimu, toka katika hema yako.
He came out of the tent.
Akatoka nje ya hema yake.
He said, start counting the stars.
Akamwambia, anza kuhesabu nyota.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
And he could not continue.
Na hakuweza kuendelea tena.
Start counting the sand.
Anza kuhesabu wana.
If you can count the sand, so will your children be.
Kama unaweza kuhesabu mchanga, ndivyo watoto wako watakavyokuwa.
God is about to do something beyond your counting.
Mungu anaenda kufanya kitu zaidi ya kuweza uwezo wako kuhesabu.
God is a big God.
Mungu ni Mungu mkubwa.
The problem is you have limited.
Tatizo ni wewe umemwekea mipaka.
You have limited the Holy One of Israel.
Wewe umemwekea mipaka yule wa pekee wa Israeli.
Listen, ladies, if you can limit God, people will limit you.
Sikilizeni mabinti, kama unaweza kumwekea mipaka Mungu, watu watakuwekea mipaka wewe.
If you cannot limit God, no one will limit you.
Kama huwezi kumwekea mipaka Mungu, hakuna atakayekuwekea mipaka wewe.
God is bringing you to a place of divine expansion.
Mungu anakuchukua wewe mahali pa kupanuka kiungu.
Divine expansion.
Kupanuka kiungu.
I said divine expansion.
Nasema kupanuka kiungu.
What eye has not seen, what ear has not heard, what the mind has not imagined are the things God has prepared for you.
Kile ambacho jicho halijaona, kile ambacho masikio hajasikia, kile ambacho akili haijawahi kutafakari, ndio vitu ambavyo Mungu amekuandalia.
Get ready for something you have never seen.
Jiandae kwa kile ambacho hujawahi kukiona.
Get ready for something you have never imagined.
Jiandae kwa kile ambacho hujawahi kutafakari.
I came to let you know Jehovah is God.
Nimekuja kukupa taarifa, Jehova ni Mungu.
There are people, they are measuring you because they want to compete with you.
Kuna watu wanakupima wewe kwa sababu wanataka kushindana na wewe, lakini nimekuja kukwambia umeingia katika kiwango ambacho hakuna mtu anayeshindana na wewe kwa sababu ya neema ya Mungu.
But I came to tell you, you have entered a realm where no one can compete with you because the grace of God. I said the grace of God.
Nasema neema ya Mungu.
I said the grace of God.
Nasema neema ya Mungu.
I said the grace of God in your life cannot be measured.
Nasema neema ya Mungu ndani ya maisha yako haiwezi kupimwa.
The anointing of God in your life cannot be measured.
Upako wa Mungu ndani ya maisha yako hauwezi kupimwa.
The power of God in your life cannot be measured.
Nguvu za Mungu ndani ya maisha yako haziwezi kupimwa.
I want to let you know, yes, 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 the Lord Jehovah, who is able to do far much more beyond what we imagine, beyond even our prayers.
Nataka nikupe taarifa. Ndio, ndio, ndio. Bwana Jehova ambaye anaweza kufanya zaidi sana, zaidi sana kile ambacho tunatafakari, zaidi hata maombi yetu.
That's why many of you, you have not seen big things because you have prayed using, you have prayed using Swahili.
Hicho ndio maana baadhi yenu, wengi wenu hamjawahi kuona vitu vikubwa kwa sababu mmeomba mkitumia, mmeomba mkitumia Kiswahili, mmeomba kutumia Kiingereza.
You have prayed using English. I came to tell you, your language cannot understand the things that God has for you.
Nimekuja kuambia lugha yako haiwezi kuelewa vitu ambazo Mungu anavyo kwa ajili yako.
Your language.
Lugha yako.
But now,
Lakini sasa hakuna tena Kiswahili, hakuna tena Kiingereza.
no more Swahili, no more English. The Bible says in Romans chapter 8, verse 26.
Biblia inasema katika Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26, Warumi 8:26, hatujui vile ambavyo tunapaswa kuomba, lakini Roho wa Mungu anatusaidia katika udhaifu wetu.
Romans 8, verse 26. We do not know how we ought to pray, but the Spirit of God helps us in our weakness. I came to tell you, there is a weakness because we pray small.
Nimekuja kukwambia kuna udhaifu kwa sababu tunaomba kidogo, tunaomba sawa sawa na akili zetu, lakini nimekuja kukwambia Biblia inasema Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu.
We pray according to our mind. But I came to tell you, the Bible says the Holy Spirit, He helps us in our weakness. He begins to pray in you with groanings and expressions.
Anaanza kuomba ndani yako kwa mahuzuniko na
He's praying to God deeper things, deeper things than English, deeper things than your language.
anaomba kwa Mungu vitu vizito, vitu vizito zaidi ya Kiingereza, vitu vya ndani zaidi ya lugha yako.
I came to tell you, your mind is limited.
Nimekuja kukwambia akili yako imezuia mipaka, mawazo yako yana mipaka, maombi, lugha yako ya maombi ina mipaka.
Your imaginations are limited. Your prayer language is limited. God is breaking you out.
Mungu anakutoa, Mungu anakutoa.
God is breaking you out. I want to let you know, the people that know their God, they shall be strong and they shall do exploits.
Nataka nikupe taarifa, watu wanaomjua Mungu wao watakuwa imara na watafanya mambo makuu.
Where are the men?
Je, wapo wanaume?
Where are the women who will do extraordinary
Je, wapo wanawake ambao watafanya mambo ya ajabu kwa ajili ya Jehova, kwa ajili ya Jehova, kwa ajili ya Jehova?
for Jehovah? For Jehovah. For Jehovah. I came to tell you, you don't know yourself.
Nimekuja kukwambia haujijui wewe mwenyewe.
No, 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 no.
Hapana, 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 haujitambui mwenyewe.
You don't know yourself. If only you had known the grace God has put within you.
Kama ungejijua neema ambayo Mungu ameweka ndani yako.
The Bible says God has put eternity in man.
Biblia inasema Mungu ameweka umilele ndani yangu, ijapokuwa Mwanadamu hawezi kuelewa.
Although cannot understand. Do you know eternity?
Unajua milele inamaanisha mwanzo,
It means the beginning without the beginning.
mwanzo bila mwanzo, mwisho pasipokuwa na mwisho.
The end without the end. That's what God has put in you.
Hicho ndicho ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
You are very dangerous, though you do not know.
Wewe ni hatari sana, hapo japokuwa hujui.
You are very dangerous, though you do not know.
Wewe ni hatari sana japokuwa hujui.
You have limited Jehovah.
Umemwekea mipaka Jehova.
You are not supposed to be what you are today.
Wewe hautakiwi kuwa kile ambacho uko leo.
You are not supposed to be staying in that house.
Wewe hautakiwi kuwa kuisha cha hiyo nyumba.
You are not supposed to be handling the money you have.
Wewe hautakiwi kuwa na pesa hiyo ambayo unayo.
You are not supposed to be having that small church.
Wewe hautakiwi kuwa na kanisa hilo dogo.
You are not supposed to be having that small business.
Wewe hautakiwi kuwa na hiyo biashara ndogo.
You have limited God.
Umemzuia Mungu.
But I came to tell you, from today, something has been deposited in your heart.
Lakini nimekuja kuambia kuanzia leo kitu kimewekwa ndani yako, ndani ya moyo wako.
Oh yes, oh yes.
Ndio, ndio, ndio.
There is a stirring. There is a stirring in your heart.
Kuna kutikisa ndani ya moyo wako.
There is a stirring by the power of the Holy Spirit.
Kuna kucha na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yesterday, I preached on the message, the raising
Jana nilihubiri katika ujumbe kwa kuinua ya uzao tofauti.
of a different breed. God is raising sons and daughters who are of a different breed.
Mungu anainua wana na mabinti ambao ni watu uzao tofauti.
They are saying, thank God for what Elijah he did, but I have come.
Wanasema tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho Elia alikifanya, lakini nimekuja na
Elisha, I want double.
nataka mbili mara mbili.
Thank God for what my father did, Elijah, but I have come.
Namshukuru Mungu kwa kile ambacho baba yangu amekifanya Elia, lakini nimekuja nataka upako mara mbili, na upako mara mbili.
I want double anointing, double portion. You are waiting for God to step into your situation.
Unamsubiri Mungu aingilie hali yako, lakini Mungu anakusubiri wewe kutoka.
But God is waiting for you to step out. Until you step out, God will not step in.
Mpaka utakapotoka Mungu ataingia.
The Bible says the creation is waiting for the manifestation of the sons of God.
Biblia inasema uumbaji unasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu.
It takes revelation
Inahitaji ufunuo
to know Jesus, but it takes revelation to know yourself.
kumjua Yesu, lakini inahitaji ufunuo kujua wewe mwenyewe.
Many of you do not know who you are.
Wengi wenu hamjijui nyinyi ni wakina nani.
That's why you have gone by people's opinion.
Ndio maana mmeenda sawasawa na maoni ya watu wengine, kile ambacho watu wanasema nyinyi ni akina nani.
What people say you are. But I pray in the name of Jesus that there shall be revelation to know who you are.
Lakini naomba katika jina la Yesu kutakuwa na ufunuo ili kujijua wewe ni nani.
In 1 Kings 13,
Katika Wafalme wa Kwanza 13,
can you read verse 1 to 2?
yes, Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza na wa pili unasema, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Bethel. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Mstari wa pili, basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Listen.
Sikiliza,
God defends his altar.
Mungu analinda madhabahu yake.
Bethel was the altar of God
Betheli ilikuwa ni madhabahu ya Bwana
where Abraham raised the altar.
ambao Ibrahimu aliinua ile madhabahu.
He that owns the altar owns the land.
Yeye anayemiliki madhabahu anamiliki ardhi.
And the devil also built an altar
Na shetani pia akajenga madhabahu pale pale Bethel,
in Bethel, the territory of God.
himaya ya Mungu.
That's why God says to Gideon, destroy your father's altar first.
Ndio maana Mungu anasema na Gideoni kwamba iteketeze madhabahu ya baba yako kwanza, iteketeze, iharibu,
Destroy. Then build me an altar.
alafu nijengee mimi madhabahu.
So God sends a young prophet
Kwa hiyo Mungu anamtuma nabii mdogo pale Bethel,
to Bethel. And when he reaches the altar, he finds the king sacrificing
na alipofika katika madhabahu anamuona kuhani akitoa dhabihu
to that demonic altar of Baal.
katika ile madhabahu ya kipepo
Of Baal.
ya Baali,
But he does not speak to the king.
lakini hazungumzi na mfalme,
He ignores the king.
anampotezea mfalme,
He began to deal with the altar.
anaanza kushughulikia madhabahu.
And he says, Oh altar, altar, hear the word of the Lord.
Anasema, madhabahu, wewe madhabahu, sikia neno la Bwana.
Josiah, a son shall be born
Yosia mtoto atazaliwa kutoka Yuda,
from Judah. And on this demonic altar, he will kill the prophets of Baal.
na katika madhabahu hii ya kipepo atawaua makuhani wa Baali.
Josiah, 400 years before he is born,
Yosia miaka 400 kabla hajazaliwa
his name is mentioned.
jina lake likatajwa.
Josiah was in the mind of God
Yosia alikuwa katika akili ya Mungu miaka 400
400 years before there was a great-great-grandfather.
kabla hapakuwa na babu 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 mkuu.
God saw him.
Mungu alimuona.
I want to tell you, God saw you before your mother, before your grandfather, before your great, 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 great ancestors.
Nataka nikwambie, Mungu alikuona kama baba yako na mama yako kabla babu yako mkuu wa zamani.
He saw that you shall be born at this hour for a divine purpose.
Aliona kama wewe utazaliwa katika majira haya kwa ajili ya kusudi la kiungu.
Josiah was born 400 years later.
Yosia akawa amezaliwa miaka 400 baadaye.
He did not know that he was prophesied
Hakujua kwamba alitolewa unabii miaka 400 kabla.
400 years ago. He thought he was an ordinary boy.
Alidhania kwamba yeye ni mtu wa kawaida.
One day, the secretary of the temple was cleaning the temple, and the book was lost.
Siku moja secretary wa madhabahu alikuwa akisafisha madhabahu na kitabu kikawa kimepotea.
The scroll was lost.
Kitabu kikawa kimepotea.
Now they found the scroll.
Wanapataje kitabu?
And then they began to read from morning
Alafu akaanza kusoma kutoka asubuhi mpaka jioni.
up to the evening. When Josiah read the book,
Yosia aliposoma kitabu akaliona jina lake pale.
he found his name there. The Bible says he
Biblia inasema akatoa nguo zake,
tore his robes.
akararua nguo zake.
Woo. There is a tearing that takes place once you know who you are.
Kuna kurarua ambako kunachukua nafasi unapojijua wewe ni nani, unajirarua mwenyewe kutoka kwenye maoni ya watu.
You tear yourself from people's opinion. Now, it's no longer what your father says.
Sasa sio tu kile ambacho baba yako anasema, ni kile ambacho Mungu anasema.
It is what God says, who you are.
Wewe ni nani?
It is no longer what Bishop Nwaka says about you.
Sio tena kila mtu askofu anasema juu yako wewe, lakini Mungu anachokisema juu yako wewe.
Now it is God, what he says about you. There is a tearing from people's opinion.
Kuna kujirarua kutoka kwenye maoni ya watu.
Once you have revelation, you become dangerous.
Unapokuwa na ufunuo unakuwa hatari.
And I prophesy in this conference, there is a revelation that is coming into your life.
Na natoa unabii katika kongamano hili, kuna ufunuo ambao unakuja juu ya maisha yako.
You were not born by accident.
Wewe haukuzaliwa kwa ajali.
You are not here as an ordinary person.
Wewe hauko hapa kama mtu wa kawaida.
Hello.
Hello.
Science says
Sayansi inasema
When a father, when husband and wife, they are together in the process of creation, there are so many seeds that are released, millions of seeds.
Baba, mke na mume wakiwa pamoja katika huo mchakato wa uumbaji, kuna mbegu nyingi ambazo zinaachiliwa, mamilioni ya mbegu, lakini mbegu zote zinakufa.
But all the seeds, they die. They gave you chance.
Wanakupa nafasi, wewe ndugu zako walikufa, walikupa wewe nafasi.
Your brothers died. They gave you chance. Your sisters died.
Dada zako walikufa, walikupa wewe nafasi.
They gave you chance. Go, go, go.
Nenda, nenda, nenda.
Others could have been born, but you are the one.
Wengine wakaweza kuzaliwa, lakini wewe ndio ulizaliwa.
You are here for divine purpose.
Uko hapa kwa ajili ya kusudi la kiungu.
You are here for signs and wonders.
Uko hapa kwa ajili ya ishara na miujiza.
You are not average.
Wewe sio wa kawaida.
My people perish because of ignorance, because of lack of revelation knowledge.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa ufunuo.
Shandamarika tandosa, rakandelebe, layakatorobosa.
Yes, God.
Why are you still alive today when many people have died?
Kwa nini uko hai mpaka leo wakati watu wengi wamekufa?
It is not just coronavirus that has killed people.
Sio tu coronavirus ambayo imeua watu, ajali zimeua watu, HIV, kansa, malaria, shinikizo la damu, kisukari na mengine.
Accidents have killed people. HIV, cancer, malaria, high blood pressure, diabetes, and others. They just sleep.
Watu wanalala wamekufa bila ugonjwa.
They are dead without a disease. Why are you still alive?
Kwa nini wewe bado uko hai?
Why am I still alive?
Kwa nini mimi bado niko hai?
The message I'm sharing you today is don't limit me, because you don't know me.
Ujumbe ninaokushirikisha leo kwamba usiniwekee mipaka kwa sababu hunijui.
Don't limit me.
Usiniwekee mipaka kwa sababu hujui kwa nini Mungu aliniokoa kutoka kwenye ile ajali.
You don't know why God saved me from that accident. Don't limit me.
Usiniwekee mipaka, haujui kwa nini nilizaliwa.
You do not know why I was born. Don't limit me.
Usiniwekee mipaka, haujui kwa nini Mungu amenitunza
You do not know why God has kept me in all the battles that I have fought.
katika vita zote ambazo nimepigana.
Don't limit me.
Usiniwekee mipaka,
But don't limit yourself.
lakini pia usijiwekee mipaka wewe mwenyewe.
One day,
Siku moja
26 years ago,
miaka 26 iliyopita
we moved into a house
tulihamia katika nyumba
we were renting.
ambayo tulikuwa tumepanga.
We liked that property,
Tuliipenda sana hiyo eneo,
about 10 and a half acres.
kama eka 10.5,
And there is a house there.
na pale kuna nyumba.
My late wife said, we need to buy this.
Mke wangu ambaye amefariki sasa akasema inabidi tununue hii.
We liked the place,
Tulipapenda sana hilo eneo, lakini hatukuwa na fedha ya kununua,
but we had no money to buy. But we had faith
lakini tulikuwa na imani
to rent, but not faith to buy.
ya kupangisha, lakini sio imani ya kununua.
God was the same God.
Mungu alikuwa ni Mungu yule yule,
It was the same God.
alikuwa ni Mungu yule yule, lakini nakuwa mkweli tu, sikuwa na imani,
But I'm just honest. I had no faith. Because the money they were asking for,
kwa sababu fedha ambayo alikuwa anaitaka kwa ajili ya kununua hilo eneo,
put all the money my father worked together for,
weka fedha zote ambazo baba yangu amefanya kazi kwa miaka yote, miaka yote, pamoja na pensheni yake,
all the years, plus his pension. Maybe it comes to half.
labda ingeweza kufika nusu.
So we began to pray.
Kwa tukaanza kuomba.
You know, it's easy to pray,
Unajua ni rahisi sana kuomba,
but difficult to trust God.
lakini ni vigumu sana kumwamini Mungu.
You can pray, but you're not trusting him.
Unaweza kuomba lakini umwamini.
So I began to quote the scriptures,
Kwa nikaanza kuukiri maandiko
just like you do.
kama Ibrania, kama vile ambavyo nyinyi mnafanya.
Just like you do. Oh Lord, your word says, wherever your feet steps
Bwana, neno inasema popote ambako mguu wangu umekanyaga pata nitapewa.
shall be given to you. Me, I told God,
Mimi nilimwambia Mungu, Mimi sijakanyaga tu hapa.
Me, I have not stepped here. The whole body sleeps here.
Mwili wote unalala hapa.
So it's not the feet, it's the whole body life.
Kwa hiyo sio tu miguu, ni mwili mzima.
6 years later, the owner came from Ethiopia.
Miaka 6 baadaye, yule mmiliki akaja kutokea Ethiopia.
He said, I'll be very happy if you can buy this property.
Akasema nitafurahi sana kama utaweza kununua ile eneo.
I'll be very disappointed if somebody else bought this,
Na akasema nitasikitishwa sana kama mtu mwingine atanunua ile eneo, kwa sababu umelitunza vizuri mno.
because you have kept it very well. He's speaking very nicely as if he's giving me for free.
Anazungumza vizuri kama vile ananipa bure.
He's challenging me that I should buy it.
Ananitia changamoto kwamba inabidi ninunue,
He will be offended if somebody else buys it.
kwamba atasikitika kama mtu mwingine atalinunua.
But the money he asked for,
Lakini fedha aliyokuwa anaitaka,
if I sold, that time I had two cars.
wakati huo nilikuwa na magari mawili.
If I sold my cars and I sold everything I had, it's not even coming to quarter.
Kama ningeuza magari yangu na vyote ambavyo ninavyo, isingefika hata robo.
So I said, I'm not selling anything here.
Kwa nikasema siuzi chochote sasa.
And then I said, I'm coming to God.
Alafu nikasema nakuja kwa Mungu.
And then this man says, I just want a very small amount, very, very small,
Alafu huyu mtu akasema nataka fedha ndogo sana, ndogo mno,
to guarantee that you are serious.
ili kujihakikishia kwamba unamaanisha kulinunua ile eneo.
And I had very small amount,
Na mimi nilikuwa na fedha ndogo mno,
not even 1%,
hata 1% haifiki,
$2,000.
dola 2,000.
And that's what he asked for.
Na hicho ndicho ambacho alikiomba,
As if he knew what I was keeping in the briefcase.
kana kwamba alijua nilichokuwa nacho kwenye pochi yangu.
Then I said, what about if I don't manage to raise the money? What about my $2,000?
Nikamuuliza itakuwaje kama nikishindwa kupata hiyo hela nyingine, dola 2,000 zangu itakuwaje?
He said, I will convert it to your rentals.
Akasema nitaihamisha kwenye kodi yako.
And meanwhile, the white people were coming,
Alafu wakati huo huo wazungu walikuwa wakija
inspecting the house I'm staying in. I've stayed in for 6 years.
wakikagua nyumba ambayo nimekaa mimi kwa miaka 6.
And I felt irritated
Alafu nikasikia vibaya kumuona mke wangu aliyefariki
to see my late wife taking these white people from bedroom to bedroom in my house I'm staying.
akianza kuwazungusha hao wazungu chumba baada ya chumba katika nyumba ambayo mimi nakaa.
My wife, niliumia. So I said,
Kwa nikasema
I'm giving this testimony. I believe somebody's being blessed.
natoa ushuhuda, naamini kuna mtu mmoja anabarikiwa.
So I said
Kwa nikasema
to my wife, I said,
kwa mke wangu sasa, nikasema
no, me, I don't believe in debts.
hapana, mimi siamini katika madeni,
I think it's the devil.
nafikiri ni shetani.
You know, we rush to the devil. It's the devil
Unajua tunakimbilia sana kwa shetani, nikasema ni shetani
who wants me to go into debt.
ambaye anataka mimi niingie kwenye madeni.
The money this man is asking is too much.
Fedha ambayo huyu ndugu anaitaka ni nyingi mno.
Let's just find another house to rent.
Wacha tutafute nyumba nyingine ya kupangisha, ya kupanga.
So we phoned him.
Kwa hiyo tukampigia simu,
Sorry, we can't get this property.
nikamwambia ndugu yangu samahani, siwezi kuipata hii ardhi,
It's too expensive.
ni ya bei juu sana.
We went and began to look for another house.
Tukaanza kutafuta nyumba nyingine,
We went into the city center,
tukaingia mjini,
entered into that house to rent.
tukaingia katika hiyo nyumba ili kupangisha.
Remember, we had faith to rent, but not faith to buy.
Kumbuka tulikuwa na imani ya kupangisha na sio imani ya kununua.
Ask your neighbor, what faith do you have?
Muulize jirani yako, una imani gani?
Faith to rent or faith to buy?
Je, imani ya kupangisha au imani ya kununua?
So as I entered into that house,
Kwa nilipoingia katika hiyo nyumba,
the Lord said, no, you don't belong here.
Bwana akasema hapana, au wewe sio wa hapa, hii ni kujishusha.
This is demotion. But I still had no money.
Lakini sikuwa na fedha,
I still had no faith.
sikuwa na imani.
I went to Nigeria.
Nikaenda Nigeria.
I was preaching there for my friend Bishop Ima Isong.
Nilikuwa nikihubiri kule
Some of you know him.
kwa rafiki yangu Bishop Ima.
And then as we were driving,
Na tulipokuwa tukaendesha,
we met a man of God,
tukakutana na mtumishi wa Mungu
highly respected in Africa,
anaheshimika sana Afrika,
highly respected in Nigeria.
anaheshimika sana Nigeria.
If you want, you can Google.
Kama mnataka mnaweza mkamgoogle.
His name, Uma Ukpai.
Anaitwa Uma Ukpai.
Uma Ukpai.
Uma Ukpai.
Just in the street as we were driving,
Barabarani tulipokuwa tukiendesha,
Bishop Ima Isong stopped the car.
Askofu Ima akasimamisha gari.
And Uma Ukpai came out.
Na askofu akakaa akaja.
And we came out.
Na sisi tukatoka pia tukashuka.
And I was with my beloved brother, Bishop Imakando.
Na mimi pia nilikuwa na ndugu yangu Bishop Ima kando.
And this man invited me.
Na huyu ndugu akanialika.
Says, I'm inviting you
Akasema nakualika
to the hotel tomorrow.
hotelini kesho.
I'll be speaking.
Nitakuwa nikiongea.
And then he said,
Alafu akasema njoo
come and see how money follows me.
na uone jinsi gani fedha inanifuata.
I don't need to preach, but money follows me.
Sihitaji kuhubiri lakini fedha inanifuata.
I don't need to preach in order to get money.
Sihitaji kuhubiri niweze kupata fedha.
But wherever I go,
Lakini popote ninapokwenda fedha inanifuata.
money follows me. Come and see.
Njoo uone.
That was strange doctrine.
Hiyo ilikuwa ni fundisho la ajabu.
So my brother Bishop Imakando said, let's go.
Kwa ndugu yangu Bishop Ima akasema twende.
So we went to the hotel.
Kwa tukaenda hotelini
And I sat next to him on a high table.
na nikakaa pembeni yake katika meza kuu.
When people saw that Uma Ukpai was in the city,
Wote walipoona kwamba Bishop Uma Ukpai yuko pale kwenye jiji
the Speaker of the National Assembly,
anaongea katika ule mkutano mkuu,
members of parliament, all of them, businessmen, they were just following him.
wabunge wote, wafanya biashara walikuwa wanamfuata.
When after eating, he wanted to pay.
Baada ya kula akataka kulipa.
People were fighting to pay.
Watu walikuwa wanang'ang'ania kulipa.
Then he said, I want you to follow me.
Akasema nataka unifuate.
There is a pastor who is dedicating a house.
Kuna mchungaji ambaye anaiweka wakfu nyumba yake.
He's dedicating it.
Anaiweka wakfu nyumba yake.
He has asked me to go there.
Ameniomba niende.
This man, I only met him once.
Huyu mtu nilikutana naye mara moja tu.
There are some people God will raise in your life just once
Kuna watu ndani ya maisha yako Mungu atawainua mara moja tu
to take you to the next level.
kukupeleka kwenye kiwango kingine.
This man was appointed to take me to my next level.
Huyu mtu alikuwa amechaguliwa kunipeleka mimi kwenye kiwango kingine.
He never gave me money, but I'll tell you what he gave me.
Hakunipa fedha, lakini nitakwambia hicho nipa.
I did not bring you money.
Akasema
Me, I have not brought you money.
mimi sitakuletea fedha,
But there is something I'm giving you today.
lakini kuna kitu nakupa.
So we went to this house.
Kwa hiyo tukaenda kwenye hii nyumba.
When I saw this man of God, the pastor,
Nilipomwona huyu mtumishi wa Mungu mchungaji,
the houses he had built
zile nyumba alizozijenga kwa wakati huo
at that time, better than the house the vice president was staying in.
ni nzuri kuliko hata nyumba ambaye makamu wa rais alikuwa anakaa.
I'm talking of government house.
Nazungumzia nyumba za serikali.
Was it 3-4-story building?
Ilikuwa ni nyumba ya ghorofa 3 4, ziko mbili, kwenye ardhi kubwa, inamilikiwa na mchungaji na mke wake.
Two of them, big land, owned by a pastor and his wife. My brother Bishop Joy Makando and I, we wondered.
Ndugu yangu Bishop Joy Makando na mimi tukashangaa.
You become like the people you associate yourself with.
Unakuwa kama watu ambao unashirikiana nao.
God will bring people in your life that will blow your fuses.
Mungu ataleta watu katika maisha yako ambao watakuchanganya.
They blow your fuse, you know fuse.
Watakata fuse zako.
High voltage.
Umeme mkali.
Hello.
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 You are used to low voltage.
Wewe umezoea umeme mdogo.
So my brother Bishop Joy Makando
Kwa hiyo ndugu yangu Bishop Joy Makando
did something I will never forget,
Alifanya kitu ambacho sitakisahau.
because I had no money myself at that time.
Kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa na fedha kwa wakati huo.
And my friend removed $100.
Na ndugu yangu akatoa dola 100.
I don't know how he discerned that I didn't have money.
Sikujua jinsi gani aligundua kwamba mimi sikuwa na fedha.
So he held my hand.
Kwa akashika mkono wangu.
He says, my friend, let's kneel down.
Akasema, rafiki yangu, tupige magoti.
Hold my dollar.
Shika dola yangu.
Let this man pray for us
Wacha huyu ndugu atuombee
so that we build our houses.
ili tuweze kujenga nyumba zetu.
I was very grateful that he allowed me to hold my hand to his $100 because I had no seed.
Nilishukuru sana aliponiambia kwamba tuunganishe mikono katika dola 100 yake, kwa sababu mimi sikuwa na mbegu.
Jesus.
Yesu.
I was going to miss it.
Ilikuwa naikosa hiyo.
So this man blessed us.
Kwa huyu ndugu akatubariki.
From that time,
Kutoka wakati huo
miracles began to take place.
miujiza ikaanza kuchukua nafasi.
My friend, the one I'm talking about, Bishop Imakando,
Rafiki yangu huyu ambaye namzungumzia,
if you see him today, you can't recognize him.
ukimwona leo hauwezi kumtambua.
I had gone to America.
Nilienda Marekani na nikazungumza na rafiki mzungu ili aweze kuniazima nusu, akasema hakuwa nayo.
I had spoken to a friend, a white guy, to lend me half. He said he did not have. So I stopped looking to man.
Kwa nikaacha kutafuta, nikaanza kumwangalia Mungu.
I began to look to God. To cut the story short,
Kuifupisha hiyo simulizi,
the Lord performed a miracle.
Bwana akaachilia muujiza.
One man
Mtu mmoja
sent the money to Bishop Imakando.
alituma fedha kwa mchungaji, kwa Askofu Imakando.
He said, part of this money, it's yours.
Akasema sehemu ya fedha hii ni ya kwako na sehemu ya fedha hii ni kwa ajili ya Askofu Nwaka.
And part of this money is for Bishop Nwaka. Remember, we held the seed together.
Kumbuka tulishika mbegu pamoja.
Even the money we had to share.
Hata ile fedha ilibidi tugawane.
I'm talking of dollars.
Nazungumzia dola.
Jesus. And then this man said, and the other money, I am giving him as a loan.
Alafu huyu mtu akasema na fedha nyingine nampatia kama mkopo,
He can pay after 3 years
anaweza akalipa baada ya miaka 3 pasipokuwa na riba yoyote.
without any interest. Jesus. I can go on and go on.
Naweza kuendelea na kuendelea.
Then the Lord spoke to me.
Alafu Bwana akazungumza na mimi.
That's why I gave you this testimony.
Ndio maana nimekupa huu ushuhuda.
You do not have because you don't dare.
Hamna kwa sababu hamjathubutu
What is the Swahili word to dare?
kuthubutu.
The Lord did not say you do not have because you don't believe.
Bwana hakusema hauna kwa sababu hauamini.
No.
Hapana.
You do not have because you don't dare.
Hauna kwa sababu haujathubutu.
You begin to look at your salary.
Unaanza kuangalia mshahara wako, nawezaje kumudu?
How can I manage? You begin to look at your bank account.
Unaanza kuangalia akaunti yako ya benki kwamba nawezaje kumudu.
How can I manage? When God speaks, faith comes, and by hearing the word of God.
Mungu anapozungumza, imani inakuja, na kwa kusikia neno la Mungu.
You need faith in your business.
Unahitaji imani katika biashara yako, unahitaji imani katika huduma yako, unahitaji imani katika familia yako, unahitaji imani kwa ajili ya kiwango kipya.
You need faith in your ministry. You need faith in your family. You need faith for the next level. You cannot expand without the spirit of faith.
Hawezi kutanuka pasipo na roho ya imani.
Ladies and gentlemen, within 2 months, I had the title deed.
Mabibi na mabwana, tunahitaji miezi miwili. Nilikuwa na hati, na baada ya muda mchache mno nilikuwa nimeshamlipa kila kitu.
And within a very short time, I had paid him everything I owe. I don't owe anyone.
Sidaiwi na mtu yoyote.
Some people, they have faith to raise the dead, to heal the sick, but they do not have faith for finances.
Baadhi ya watu wana imani kufufua wafu, kuponya wagonjwa, lakini hawana imani kwa ajili ya uchumi.
There is a faith for finances.
Kuna imani kwa ajili ya mambo ya fedha, kuna imani ya uponyaji, kuna imani ya ukombozi,
There is a faith for healing. There is a faith for deliverance. There is a faith of raising your family.
kuna imani kwa ajili ya kuinua familia yako.
But tonight, I release the spirit of faith for finances, for resources.
Lakini jioni ya leo ninaachilia roho ya imani kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya rasilimali.
Don't limit God.
Usimwekee mipaka Mungu.
Young man, where are you going?
Kijana, unaenda wapi?
He said, I'm going to measure Jerusalem.
Akasema naenda kupima Yerusalemu.
Then the Lord said, go tell that young man, stop your measurement, because Jerusalem cannot be measured.
Na Bwana akasema nenda kamwambia huyo kijana aache vipimo vyake, kwa sababu Yerusalemu haiwezi kupimwa, haitakuwa na kuta,
It shall have no walls. Rabba Shataba. It shall have no walls.
haitakuwa na kuta.
I, the Lord, I am their wall.
Mimi Bwana, mimi ndo kuta yao, mimi ndo utukufu wao.
I am their glory. Stop measuring.
Acha kupima.
That's why I came to tell you, some people will try to measure your business, to measure your church, to measure your ministry.
Ndio maana nimekuja kukwambia kuna baadhi ya watu wanajaribu kupima biashara yako, kupima kanisa lako, kupima huduma yako, lakini nimekuja kukwambia Mungu ndo mipaka yako.
But I came to tell you, God is your boundary line. God is your boundary line.
Mungu ndo mipaka yako.
Look at what God has done in this place.
Angalia kile ambacho Mungu amefanya mahali hapa ndani ya miaka miwili tu, hili jengo limesimama.
Within 2 years, this building, it is standing. I was there before there was nothing.
Nilikuwepo hapo kabla hapakuwa na chochote, nilikuwepo siku ya kwanza
I was there the first time with Bishop Edgar Ngambi when we dedicated the church.
na mchungaji Edgar Nambi askofu, tulipoweka wakfu kanisa mara ya kwanza nilikuwepo, na sasa Mungu amenileta, niko hapo wakati mradi huu unaanza.
At first, I was there. And now God brought me. I was there when this project was starting. I know where you are coming from.
Najua wapi mnatokea na najua imani ya watumishi wa Mungu, Mtume Ndegi na mke wake.
And I know the faith of the servants of God, Apostle Ndegi and his wife. The wife told me, Papa, now time has come.
Mke aliniambia, baba yangu, sasa muda umefika, nyie wote ni wa mashahidi, kwa sababu mwanamke wa Mungu alithubutu, alithubutu, alithubutu.
You are all witnesses. Because the woman of God dared, dared, she dared. I said she dared.
Nasema alithubutu.
I say to you, you are going to dare today.
Na alikwambia wewe unaenda kuthubutu leo.
Dare build a house.
Thubutu, jenga nyumba, thubutu, anza biashara, thubutu, jenga kanisa.
Dare start the business. Dare build the church. Don't be afraid where you get the money.
Usiogope wapi unapata fedha.
I introduce to you Abraham.
Na kutambulisha Abraham, Isaka anamuuliza Ibrahimu, baba, baba, tuna moto, tuna kuni, sadaka iko wapi?
Isaac is asking Abraham, Father, Father, we have the firewood. We have the firewood. Where is the sacrifice? Abraham said, my son, Jehovah Jireh, Jehovah shall provide for himself.
Baba akasema, mwanangu, Jehova Jire, Jehova atajitwalia kwa ajili yake mwenyewe.
Rakatoroshata.
Yes.
That is what I call prophetic faith.
Kuna kile ambacho nakiita
Prophetic faith.
imani ya kinabii.
That is what I call prophetic faith.
Kuna kile anachokiita imani ya kinabii.
Abraham said, God shall provide for himself.
Ibrahim akasema Mungu atajitwalia kwa ajili yake mwenyewe.
And when he was about to kill the baby, about to kill the baby, the Lord said, stop it.
Na alipotaka kumchinja mtoto, alitaka kumchinja mtoto, Bwana akasema acha.
And he opened his eyes.
Akafungua macho yake akaona mwana kondoo
He saw the lamb caught in the thicket.
amekamatwa katika kichaka.
The Lord provided for himself.
Bwana alijitwalia kwa ajili yake mwenyewe.
Jehovah Jireh.
Jehova Jireh.
Faith calls things which are not as though they are.
Imani inaita yale mambo ambayo hayapo kama yapo.
Faith creates.
Imani inaumba.
Faith creates.
Imani inaumba.
Faith creates.
Imani inaumba.
Faith creates.
Imani inaumba.
Receive the spirit of faith for your next level.
Pokea roho ya imani kwa ajili ya kiwango kingine.
Receive the spirit of faith for your finances.
Pokea roho ya imani kwa ajili ya uchumi wako.
Receive the spirit of faith for your business, for your children, for the education of your children.
Pokea kiwango cha imani kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya elimu ya watoto wako.
Receive the spirit of faith for the building of your house, for the building of your church.
Pokea roho ya imani kwa ajili ya kujenga nyumba yako, kwa ajili ya kujenga kanisa lako.
Receive.
Pokea.
Even those who are watching me on television, I say to you, don't limit God.
Hata wanaoniangalia kwenye television, nasema kwako, usimwekee mipaka Mungu.
Don't limit God.
Usimwekee mipaka Mungu.
I know, I know. The economy may be tough.
Najua uchumi unaweza kuwa mgumu.
The economy in Africa, in Tanzania, in Zambia, in South Africa may be tough.
Uchumi hapa Afrika, Tanzania, Zambia, South Africa unaweza kuwa mgumu, lakini Biblia unasema amebarikiwa mtu ambaye anamwamini Bwana, atakuwa kama mti uliopandwa katikati ya vijito vya maji, hata katika ukame bado utazaa matunda.
But the Bible says, blessed is a man who trusts in God, shall be like a tree planted by the waters, even in drought, it will still bear fruit. Even when things are rough, we shall prosper.
Hata kama mambo ni magumu, tutafanikiwa.
I came to tell you, your economy is not Tanzanian best economy.
Nimekuja kuambia uchumi wako sio hautegemei Tanzania, ni uchumi unamtegemea Mungu.
It is God's best economy. Say it again.
Uchumi wako hautegemei Tanzania, uchumi wako ni uchumi unamtegemea Mungu.
Your economy is divine best, is God best.
Uchumi wako ni wa kiungu, unategemea Mungu.
That's why you are a tither.
Yeah, ndio maana wewe ni mtoa zaka, ndio maana wewe ni mtoaji, ndio maana wewe ni uko katika agano na Mungu.
That's why you are a giver. That's why you are in covenant with God. Don't limit God.
Usimwekee mipaka Mungu.
I don't know.
Sijui,
I may not have come for everybody, but I came for one woman here who is going to be very big.
naweza nikasema kwa kila mtu, lakini nimekuja kwa ajili ya mwanamke mmoja ambaye ataenda kuwa mkubwa, atakuwa mkubwa, atakuwa milionea katika dola.
She will be very big. A millionaire in dollars. I came for one man here who is going to become very big.
Nimekuja kwa ajili ya mwanaume mmoja ambaye ataenda kuwa mkubwa, milionea katika dola.
A millionaire in dollars. Don't let man limit you, and don't limit yourself.
Usiwache wanadamu wakuwekee mipaka, na usijiwekee mipaka wewe mwenyewe.
Jehovah is God.
Jehova ni Mungu.
Where is Joshua, who did the extraordinary thing?
Joshua yuko wapi ambaye alifanya makuu?
Where is Joshua, who stepped out and said to the sun, stand still, stand still?
Joshua yuko wapi ambaye alitoka na kusema kwa jua, wewe jua simama, wewe jua simama?
He did what no one ever did.
Alifanya yale ambayo hamna mtu mwingine alifanya.
God is waiting for you.
Mungu anakusubiri wewe.
From today, you are going up.
Kuanzia leo unaenda juu.
From today, your economy is not salary based.
Kuanzia leo uchumi wako sio hautegemei mshahara.
Your economy is not salary based.
Uchumi wako hautegemei mshahara.
From today, you are going where you belong.
Kuanzia leo unaenda kule ambako unastahili.
Take off those old clothes.
Toa hizo nguo za zamani, zivue hizo nguo za zamani, vaa nguo mpya.
Take off those old clothes. Put on the new robes. I see glory.
Naona utukufu, naona utukufu, naona utukufu.
I see glory. I see glory. And I hear the Lord saying, the spirit of shame has left you.
Na nasikia Bwana anasema roho ya aibu imekuondoka kwako.
The spirit of shame has left you.
Roho ya aibu imeondoka kwako.
The spirit of reproach has left you.
Roho ya aibu, roho ya ukoma imeondoka kwako. Yes.
Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Tanzania, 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 mnayapita mataifa, mnayapita mataifa.
You are overtaking nations. You are overtaking nations. Zambia, you are overtaking nations.
Zambia, unayapita mataifa.
You are a Christian nation.
Nyie ni taifa la Kristo.
My sister, you shall overtake those who have gone ahead of you.
Na madada yangu, utawapita wale waliokuwa mbele yako.
Don't limit God.
Msimzuie Mungu.
Don't limit God.
Usimwekee mipaka Mungu.
Do not allow anyone to measure you.
Usiruhusu mtu yeyote akupime.
Sit down.
Keti.
Somebody will say, no one has done this in your family.
Kuna mtu atasema hakuna aliyefanya hivi katika familia, na wewe utawaambia ndio, ni kweli, ndio maana nilizaliwa.
And you will tell them, yes, it is true. That's why I was born. Say it again.
Watu watakwambia kwamba hakuna aliyefanya hii katika familia yako, na wewe utasema ndio, ni kweli, na ndio maana mimi nimezaliwa,
Ndio sababu nilikuja kubadilisha mambo. Ndio sababu nilizaliwa. Because no one did it in my family.
kwa sababu hakuna aliyefanya katika familia yangu.
Tell that young man, throw off your measuring tape.
Mwambie huyo kijana atupe vipimo vyake, kamba yake ya kupimia, ile kamba yake ya kupimia itupe mbali.
The measuring tape. Throw it away. You can't measure me.
Huwezi kunipima,
You can't measure the grace.
huwezi kupima neema.
People think they know you.
Watu wanadhani wanakujua, hawakujui.
They don't know you. They measured you when you were in the wilderness.
Walikupima ulipokuwa jangwani,
They thought they know you.
walidhani wanakujua, hawakujui kwamba Mungu anafanya kazi na ndani yako.
They did not know that God was working on you. Hello, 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 hello.
Halo, halo, halo.
They measured Joseph.
Walimpima Yusufu.
Because of the garment of many colors.
Kwa sababu ya yale mavazi ya rangi nyingi.
They measured Joseph when he was in a pit.
Walimpima Yusufu alipokuwa kwenye shimo.
They measured Joseph when he was in a Potiphar's house.
Walimpima Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa.
They measured Joseph when he was in prison.
Walimpima Yusufu alipokuwa kule jela, na walidhani wanamjua Yusufu.
And they thought they knew Joseph. I have come to tell you, they do not know you.
Nimekuja kukwambia hawakujui wewe.
They measured you when you were in the process.
Walikupima ulipokuwa katika mchakato, ulipokuwa katika mchakato, ulipokuwa katika mchakato.
When you were in the process. When you were in the process. Now I came to tell you, your throne has come.
Sasa nimekuja kukwambia hekalu lako imekuja, himaya yako imekuja, himaya yako imekuja, himaya yako inakuja, jukwaa lako limekuja.
Your throne has come. Your throne has come. Your throne is coming. Your platform has come. They measured Moses when he was a shepherd boy in Midian under Jethro.
Walimpima Yusufu, Musa alipokuwa mchunga kondoo kule Midiani,
Under Jethro.
na kijana mdogo
He was a shepherd.
alikuwa ni mchungaji.
They did not know this is a leader.
Hawakujua kwamba huyu ni kiongozi, hawakujua kwamba huyu ni mkombozi wa Israeli.
They did not know he's a deliverer of Israel. They do not know you.
Hawakujui wewe.
So I don't care what people say about you.
Kwa mimi sijali watu wanasema nini juu yako.
Today I'm sharing on a message entitled,
Leo nakushirikisha ujumbe niliopa kichwa cha habari,
Don't Limit Me.
usiniwekee mipaka,
Don't measure me.
usinipime.
You thought I was finished
Ulidhani nimekwisha
when God was working in me.
wakati Mungu akifanya kazi ndani yangu.
You thought I was finished when God was breaking me.
Ulidhani nimekwisha wakati Mungu ananivunja vunja.
You thought I am finished when God was molding me,
Ulidhani nimekwisha wakati Mungu ananitengeneza, ananijenga.
building me again. Don't limit me.
Usiniwekee mipaka.
Finally tonight,
Hatimaye jioni ya leo nataka nikwambie
I want to say to you that God is breaking every demonic decree of limitation.
kwamba Mungu anavunja kila neno la kipepo juu ya vizuizi.
I wish I could go on, but I will not. But read Genesis 38 verse 11.
Mwanzo
38 verse 11.
38 mstari wa 11.
For today, I will end there. I'll continue tomorrow.
Leo tutaishia hapa. Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima. Maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye.
Oh God. Here is a father-in-law.
Hapa yuko baba katika Bwana,
He releases a demonic decree
anaachilia laana ya kipepo
over Tamar.
juu ya Tamari.
Go and live and stay as a widow.
Nenda ukakae kama mjane.
This woman was bound by that word.
Huyu mwanamke alifungwa na hilo neno.
The first husband of Tamar,
Mume wa kwanza wa Tamari
his name is Er,
anaitwa El, alikufa kwa sababu alifanya jambo ovu.
died because he did the wicked thing. The father said, the father-in-law, okay, I'll give you another son.
Baba akasema, baba wa Bwana akasema sawa, nitakupa mwana mwingine.
He gave him Onan.
Akampa Onan, akawa mume wake, pia akafa kwa sababu pia alifanya jambo baya.
He became the husband. Also, he died because he did the wicked thing. Now the father became afraid.
Sasa baba akaogopa,
I cannot give him another. I cannot give her another son,
akasema siwezi kumpa mwana mwingine,
just in case another son dies.
labda tu mwana mwingine akafa pia.
So what does he say to Tamar?
Kwa anamwambiaje Tamari?
Go
Nenda
to your father's house.
kwa nyumba baba yako, hasikutaki katika nyumba hii, nenda katika nyumba baba yako,
I don't want you in this house. Go to your father's house. Go and live.
This man should have just said, go.
Huyu mwanamume angeweza tu kusema nenda.
He should have just told the woman, go.
Angemwambia tu mwanamke nenda.
Tamar, go.
Tamari nenda.
I release you, go.
Nimekuachilia nenda.
That was going to be nice.
Hiyo ilikuwa inatosha, ingekuwa nzuri.
But you know what he said?
Lakini unajua alichokisema?
Go and live as a widow.
Nenda ukaishi kama mjane.
For how long?
Kwa muda gani?
Some of you, you are operating under demonic decrees
Baadhi yenu mnatenda kazi chini ya maneno ya kipepo
that has bound you and locked you.
ambao wamewafunga.
But you know the story.
Lakini unajua simulizi.
One day, this woman, she was expecting.
Siku moja huyu mwanamke alikuwa akitarajia na alikuwa na mapacha.
And she had twins. And the first child to be born
Na mmoja wa kwanza ambaye ilibidi azaliwe
took out the hand instead of the head.
akatoa mkono baada ya kichwa.
And the midwives, they put a red cloth
Na wale wakunga wakafunga alama nyekundu hapa,
saying this is the one who has come first.
wakasema huyu ndo ambaye ametoka wa kwanza.
But the hand went back.
lakini Mkono ukarudi.
I came to declare, every man, every woman that is taking your position, the hand is going back.
Nimekuja kutangaza kila mtu, kila mwanamke ambaye anachukua nafasi yako, Mkono unarejea.
Everyone that is trying to take your place in your marriage, in your family, in your business, by the power of God, the hand is being withdrawn back.
Kila mtu ambaye anataka kuchukua nafasi yako katika ndoa yako, katika familia yako, katika biashara yako, kwa nguvu za Mungu, Mkono unaondolewa, mkono unaondolewa.
Sit down.
Kaa.
And the midwives are still waiting for the hand to come out with a red scarlet.
Na wakunga wanaendelea kusubiri ili kwamba mkono utoke na ile kile kitambaa chekundu.
And they find somebody else they did not see is the one coming out.
Na wanakuta mwingine ambao hawakumuona ndo anatoka.
They did not see you, but you are coming out.
Hawakumuona, Lakini wewe unatoka.
They never mentioned you.
Hawakukutegemea, lakini unatoka.
You are coming out. You are not known, but you are coming out.
Wewe hautambuliki, lakini unatoka.
You have no title, but you are coming out.
Wewe hauna cheo, lakini unatoka.
You have no name, but you are coming out.
Hauna jina, lakini unatoka.
Ah, come on. I prophesy to you.
Natoa unabii kwako.
Ah, unatoka. Nasema unatoka. You were born for a purpose.
Umezaliwa kwa kusudi.
You were born for a purpose.
Umezaliwa kwa kusudi.
I came to prophesy.
Nimetoka kuja kutoa unabii.
You will not die in the womb.
Hautakufa tumboni.
Say it again.
Hautakufa tumboni.
Say it again.
Hautakufa tumboni.
You will not die in the womb of destiny.
Hautakufa katika tumbo la hatima.
You are coming out.
Unatoka.
Every witchcraft that is standing your way, out.
Kila uchawi ambao unasimama katika njia yako, umetoka.
Out.
Umetoka.
Every curse standing your way, out.
Kila laana imesimama katika njia yako, imetoka.
Vizuizi, kizuizi chochote kile ambacho kimesimama mlangoni, tunakitoa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja kukuambia unatoka, sio kwa uwezo, sio kwa nguvu zako, lakini kwa Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Yes.
Lazima utatimiza kile, lazima utatimiza jambo uliozaliwa. Sit down.
Keti.
You are coming out.
Unatoka.
I said you are coming out.
Nasema unatoka.
Tell your neighbor, you are coming out.
Mwambie jirani yako, unatoka.
Utanielewa. Wapende, wasipende, wewe unatoka. Hallelujah. Wakusifie au wasikusifie, wewe utatoka. Nimekuja kukwambia Mungu ana sauti ya mwisho. Mungu ana sauti ya mwisho. Ana sauti ya mwisho kuhusu maisha yako. Mungu ana sauti ya mwisho. Mungu ana sauti ya mwisho. Hata wale ambao walikuwa wanakudharau, wale walikuwa wanakudharau wataona kwa macho yao kwamba umepenya, kwamba umetoka. Hallelujah.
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 You were not born for nothing.
Haukuzaliwa bure.
You were not born to finish space.
Haukuzaliwa
You were born for a purpose.
Ulizaliwa kwa kusudi.
You shall leave a legacy.
Utaacha alama.
You shall leave a legacy.
Utaacha alama.
Sit down.
Kaa chini.
The hand went with all the titles back.
Mkono ukarudi na vyeo vyote.
With all the titles back.
Na vyeo vyote ukarudi nao.
And another one came out.
Afu mwingine akatoka.
He did not come by the hand.
Hakutoka kwa mkono, yeye akatoka sawa sawa na kichwa.
He came out properly with the head. You are coming out properly.
Wewe unatoka vizuri sawa sawa.
I say you are coming out properly.
Nasema wewe unatoka vizuri.
I say you are coming out properly with your head.
Nasema wewe unatoka vizuri na kichwa chako.
Can I tell you?
Nikwambie.
Can I tell you?
Nikwambie.
The midwife on the right.
Yule mkunga wa kulia,
The midwife on the right.
yule mkunga upande wa kulia
On the left, another midwife.
na kushoto mkunga mwingine.
And then the mother, she's seeing the baby coming out.
Alafu yule mama anamwona mtoto anatoka.
And the mother says, umetokaje?
Na mama anasema,
Halo, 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 halo. Mama akamuuliza mtoto, umepenyaje? Umetokaje? Nimekuja kukwambia kwamba watu watasema umetokaje? Umejengaje? Ili kanisa umejengaje? Nani amekusaidia? Ni Amerika au ni mzungu? Umetokaje? Umepenyaje? Hatukukuona sisi, hatukutarajia. Umetokaje? You are coming out.
unatoka.
You are coming out.
Unatoka.
They did not see you, but God has a final say.
Hakukuona, lakini Mungu ana usemo wa mwisho.
Mungu ana sauti ya mwisho. Sit down.
Kaa chini.
You know where I come from?
Unajua napotokea?
I come from Mbeya region.
Natoka Mbeya.
I think this woman was a Nyakyusa woman.
Nafikiri huyu mwanamke nafikiri alikuwa ni mwanamke Mnyakyusa.
And she said, Usokile bule bule.
Na akasema, umetokaje?
Hello, hello. Tukakubwene. Usokile bule bule.
Hatukutarajia, umetokaje?
In English, how did you come out?
Umetokaje?
How did you break out?
Ulitokaje?
You are breaking out.
Wewe unatoka.
Ninajua kuna vizuizi, lakini unapenya, unatoka katika jina la Yesu.
Na yes. Yes. Amen.
Hata kama uchumi uwe mbaya sana, lakini wewe utapenya, utajenga kanisa, utajenga ile biashara, utamaliza ile nyumba mama, katika jina la Yesu.
Unatoka. Yes. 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 Amen.
Utasomesha watoto, watamaliza shule.
Yes. Yes.
Uwe na mume usiwe na mume, wewe utapenya, wewe utamaliza katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Sit down.
Kaa chini.
Let God be God.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
And then this mother, she said, I'll give you a special name.
Alafu huyu mama akasema, nitakupa jina maalum.
My son, you're not going to have an ordinary name.
Mwanangu, wewe utakuwa na jina la kawaida.
I'm going to give you a special name.
Nitakupa jina maalum.
Be very careful the names you give your children.
Kuweni makini sana majina ambayo mnawapa watoto wenu.
Kwa nini umuite mtoto shida? Wewe unataka pepo la shida liwe linamfuata. My auntie,
Shangazi yangu
she gave my niece the name
akampa binamu yangu, mpwa wangu jina Shida.
Shida. And then she said, I've given you, it's your child.
Alafu akasema nimekupatia ni mtoto wako.
Then so she came to Zambia.
Kwa akaja kule Zambia.
And I said, I don't want to stay with Shida.
Nikasema mimi sitakaa na Shida.
Mimi sitaki niwe nakaa na shida na problem. So I asked my auntie, why did you give her this name?
Kwa hiyo nikamwambia shangazi yangu, kwa nini umempa hili jina?
She said,
Akasema,
when I was giving birth,
nilipokuwa nikijifungua
there was no salt at home.
hapakuwa na chumvi nyumbani.
She said in Nyakyusa, Mukalipu munyu mwanangu.
Akasema Kinyakyusa, hapakuwa na chumvi nyumbani.
Then I said, so you want her to live a life without chumvi?
Alafu nikasema kwa hiyo unataka aishi maisha bila kuwa na chumvi?
I changed her name.
Nikabadilisha jina lake.
I said, you shall be called Rebecca.
Nikasema utaitwa Rebecca.
Even today, she's called Rebecca.
Hata leo hii anaitwa Rebecca.
Then this woman, Tamar, when the child came out, she said, you are Perez.
Alafu huyu mwanamke Tamari, mtoto alipotoka akasema wewe ni Perez.
Do you know what Perez means?
Unajua Perez inamaanisha nini?
There is an expecting woman here.
Kuna mwanamke anayetarajia hapa,
Your child shall be a boy.
mtoto wako atakuwa mwanaume, mpe hili jina Perez.
Give him this name, Perez. Do you know what Perez means?
Unajua Perez inamaanisha nini?
The God of breakthrough.
Mungu wa mpenyo. Yes.
The God of breakthrough.
Mungu wa mpenyo.
Mungu wa upenyo. The God of breakthrough.
Mungu wa mpenyo.
As I close, I release the anointing of breakthrough.
Ninapofunga ninaachilia upako wa upenyo.
I decree Perez in your life, Perez in your business, Perez in your destiny, Perez in your family, Perez.
Ninatangaza Perez juu ya maisha yako, Perez juu ya biashara yako, Perez juu ya hatima yako, Perez juu ya familia yako, Perez.
I release the God of breakthrough.
Naachilia Mungu wa mpenyo.
Is there anything that God cannot do?
Je, kuna chochote ambacho Mungu hawezi kufanya?
Is there anything that God cannot do?
Je, kuna chochote ambacho Mungu hawezi kufanya?
Shout with me.
Piga kelele pamoja na mimi.
Say Perez.
Sema Perez.
Say Perez.
Sema Perez.
Even those who are watching me on television, say Perez.
Hata wanaoleta kwenye television, sema Perez.
In my family.
Ndani ya familia yangu.
When I say your family, just shout Perez.
Ninaposema familia yako, wewe piga sema Kiperez.
Your family,
Familia yako,
your marriage, your ministry, jumbo flight, your calling, your ministry, your finances, your future.
ndoa yako, huduma yako, amen, wito wako, huduma yako, pesa zako, kesho yako.
Give him praise.
Mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise. Everybody stand up to your feet.
Kila mtu asimame sasa.
Everybody stand up to your feet.
Simama, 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 simama pale ulipo.
Begin to worship God.
Anza kumwabudu Mungu.
Begin to praise God.
Anza kumsifu Mungu.
Begin to praise God.
Anza kumsifu Mungu.
Go ahead.
Nenda.
Go ahead.
Endelea.
Talk to God.
Zungumza na Mungu.
Go ahead.
Zungumza na Mungu.
Talk to God.
Zungumza na Mungu.
Say, I receive my Perez.
Sema napokea maperezi yangu.
I receive the God of breakthrough.
Sema napokea Mungu wa mpenyo.
My life, my ministry shall never be the same.
Maisha yangu, huduma yangu haitakuwa kama ilivyokuwa.
Shandorobosha, Randerebebe, Kandarabosha, Perez, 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 Perez.
Yes. Nazareth. Perez. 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 Perez.
Rakatorobosha. You shall not fail.
Hautashindwa.
You shall not fail.
Hautashindwa.
You shall not fail.
Hautashindwa.
Shandoroshata, Rakanderebesha, Randerebebe, Rakatorobosha.
Yes. Yes.
Go ahead.
Endelea.
Go ahead.
Endelea.
There is Perez.
Kuna Perez.
There are miracles here.
Kuna miujiza hapa.
There is a woman here.
Kuna mwanamke hapa.
You are married for some years.
Ndoa yako kwa miaka kadhaa haujapata mtoto.
You have had no child. I declare today, this time, next year, you shall have your baby.
Natamka leo, wakati huu, mwakani utakuwa na mtoto wako.
Say it again.
Nasema kuna mwanamke hapa ambaye katika ndoa yako hauna mtoto.
Shandorobo Shekete.
Mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto wako.
There is a woman here.
Kuna mwanamke hapa umekaa kwa miaka mingi, umekuwa ukitaka ndoa, umekuwa ukitaka ndoa, lakini kuna roho ambayo imekuwa ikikufuata, lakini leo ninaivunja.
You have stayed for many years. You have been wanting marriage. You have been wanting marriage. But there is a spirit that has been following you. But today, I break it. I release your husband.
Ninakuambiwa mume wako, ninamwachilia mume wako.
I release your husband. Oh, rakate rebe, rando roshete bebe, rikande nene ribo satande.
Yes.
Yes, yes, yes.
In the name of Jesus, receive your miracle.
Pokea muujiza wako.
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 Young lady, come here.
Binti njoo.
Yourself.
Njoo.
Yes, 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 come here.
Njoo hapa.
Just there. Rando Roshete.
Kayasa erekepo.
The Lord says to you, the Lord says to you, He will do something at a very tender age in your life.
Bwana anakuambia, Bwana anakuambia utafanya kitu katika umri mdogo katika maisha yako, lakini kila ambacho Mungu atafanya hakiwezi na umri wako.
What God is going to do cannot be compared to your age. Receive the mantle.
Pokea mapako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Rando Robosha, Rekete Reberi Baba, La Yakato Roshata. Every demonic wall, every demonic wall of limitation, I break it.
Kila ukuta, kila ukuta wa kipepo ninauvunja.
Every man's opinion, every opinion from man that has
Kila maoni ya watu. Njoo.
your life, the hand of God. Oh yes, I did not bring a sermon.
Sikuleta fundisho.
I did not bring a sermon.
Sikuleta fundisho.
I brought a word from God.
Nimeleta neno kutoka kwa Bwana.
I brought a word from God.
Nimeleta neno kutoka kwa Bwana.
And this word shall not go back void.
Na hili neno halitarudi bure.
It shall accomplish.
Lazima itatimiza kile.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your deliverance.
Pokea ukombozi wako.
Receive your promotion.
Pokea cheo chako.
Receive your elevation.
Pokea kuinuliwa kwako.
Receive your grace.
Pokea neema yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kurabasha. Shalaba. Forgive us.
Tusamehe.
Forgive us for limiting you.
Tusamehe kwa kukuwekea vizuizi, mipaka.
For without faith, without faith, without faith, it is impossible to walk with God.
Kwa sababu pasipo imani, pasipo imani, pasipo imani haiwezekani kutembea na Mungu.
It is impossible to please God.
Haiwezekani kumpendeza Mungu.
Father, forgive us for limiting the Holy One of Israel.
Baba, tusamehe kwa kuwekea mipaka.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Your breakthrough has already come.
Mpenyo wako umeshafika.
I don't need to lay hands.
Sasa kuwekea mikono.
Your breakthrough has already come.
Mpenyo wako umeshafika.
Oh, acha kulia. Your season has come.
Yakaya. Majira yako yamefika.
Acha kulia.
Yes.
Stop that depression.
Acha huo msongo wa mawazo.
Stop that fear.
Acha huo hofu.
Stop that worry.
Acha yuko kutafakari.
Mungu amekutembelea. Tama, Tama, acha kuomboleza.
Tamari. Tamari. Yes.
Tama, I break every word.
Tamari. Naondoa kila neno ambao mtu amesema.
Somebody said, go and live as a widow.
Nenda kaishi kama mjane.
Yet Tamar, you were the great, great grandmother of Jesus.
Ndio Tamari. Wewe ulikuwa ni bibi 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 wa Yesu.
I declare, you are carrying nations.
Natamka. Unabeba mataifa.
You are carrying nations.
Umebeba mataifa.
Rebecca, Rebecca, she's barren.
Yes. Rebecca ni tasa.
Isaac prays for her.
Isaka alikuwa anania.
Isaac prayed for her and she became pregnant.
Isaka alimwombea na akapata ujauzito, akapata maumivu, alipata maumivu.
She had pain. She had pain. I'm talking to a woman who has pain.
Nazungumza na mwanamke ambaye ana maumivu, nazungumza na mtumishi wa Mungu ambaye amepitia maumivu
I'm talking to a man of God who has gone through pain. And she went to God.
na akaenda kwa Mungu akasema, Baba, nina maumivu, nina maumivu.
She said, Father, I have pain. I have pain. God said, you are carrying nations.
Mungu akasema, unabeba mataifa, unabeba mataifa,
You are carrying nations. That's why you have suffered.
ndio maana una mateso, ndio maana una mateso.
That's why you have suffered. The way you have suffered, it's because of the nations.
Vile ambavyo umesapatia mateso ni kama singekuwa na mataifa.
The devil wants spiritual abortions.
Shetani
He wants spiritual abortions.
anataka mitume wa kiroho.
The devil wants to abort that baby.
Shetani anataka uondoe hicho kitu.
The devil wants to abort that ministry.
Shetani anataka kuiondoa hiyo huduma.
The devil wants to abort that nation.
Shetani anataka kuiondoa hiyo taifa.
But I declare no abortion, no miscarriage, no abortion.
Lakini natamka, hakuna mtu, hakuna kupoteza mimba, hakuna kutoa mimba.
Your baby is coming out.
Mtoto wako anatoka, taifa lako linatoka, huduma yako inatoka.
Your nation is coming out. Your ministry is coming out. Let's pray.
Tuombe.
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu.
Perez.
Perez,
Perez in your business.
Perez katika biashara yako,
Perez in your calling.
Perez katika wito wako.
Sit down.
Kaa chini.
I just have to stop. I haven't finished.
Bado sijamaliza,
We'll continue tomorrow, Saturday.
tutaendelea kesho na Jumamosi. Kesho Jumamosi
I told her I was not even supposed to come
nilimwambia hata sikuwa natakiwa kuja
because my friend, my covenant brother,
kwa sababu rafiki yangu, kaka yangu wa agano,
when my wife passed away, he came from Lusaka, stayed with me for 7 days.
mke wangu alipofariki alitoka Lusaka na akakaa pamoja na mimi kwa siku 7.
Two brothers, Asin Mwale on the right
Ndugu zangu wawili, mmoja alikaa kulia
and Alik Malama on the left.
na mwingine uko upande wa kushoto, walikuwa wakinitia nguvu.
They were strengthening me. Apostle Mziwanda, you saw somebody on my right, you saw somebody on my left,
Mtume Mziwanda alimuona mmoja upande wangu wa kulia na mwingine upande wangu wa kushoto, kwa sababu yeye alikuja.
because he came. 4 months ago,
Miezi 4 iliyopita
the one who was on my right died.
yule aliyekuwa upande wangu wa kulia alifariki.
Today, the one who was on my left was being buried.
Leo yule ambaye alikuwa upande wangu wa kushoto alikuwa anaoa.
They were burying him.
Walikuwa wanamzika.
Yes. He's dead.
Amekufa.
I have known him for 43 years.
Nimemfahamu kwa miaka 43.
His children and the church wanted me to officiate everything.
Watoto wake na kanisa walitaka mimi ndio niongoze hiyo ibada yote.
But I gave my word to come here.
Lakini nilitoa neno langu kuja huku.
And it's difficult when I give my word to break it.
Na ni ngumu kwangu mimi ninapotoa neno afu nilikatishe.
So I believe I'm not here because I do not have where to be.
Kwa hiyo siamini kwamba niko hapa kwa sababu sikuwa na sehemu nyingine kuwepo.
I'm here because God wanted me to be here.
Niko hapa kwa sababu Mungu alitaka niwepo hapa.
I have not come to entertain you,
Sijaja hapa kukufurahisha,
but I've come to bring the word of the Lord.
lakini nimekuja hapa kuleta neno la Bwana.
And I know I have brought the word of the Lord.
Na ninajua nimelileta neno la Bwana.
And I know your life shall never be the same.
Na najua maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.